Okay, moja kati ya video ambayo ina trend sana kupitia mitandao ya kijamii, by the way, ilitokea siku ya jana na sisi leo pia tunaweza tukaizungumzia kidogo since ni bado inaendelea kusumbua ama kutrend kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi kinachoendelea nchini Uingereza ni maandalizi ya kuweza kufanya maziko ya malkia ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, na hili ni pigo kubwa sana katika nchi ya Uingereza. Na siku ya jana alikuwa anaagwa na baadhi ya watu kupitia ukumbi wa Westminster Hall pale jijini London. Na kama ulikuwa una taarifa, malkia huyo alifariki Alhamisi akiwa Scotland na mazishi yake yatafanyika Septemba 19, na watu wengi wamejiandaa na wamepangwa kuweza kuhudhuria mazishi hayo ya Malkia Elizabeth. Sasa David, hiyo video unaoiona hii bwana ni mlinzi wa malkia huyo, mmoja kati ya walinzi. Hii guard inayofanya ulinzi inaitwa Sovereign Bodyguards, ambao ndo wanasimamia mambo ya kulinda security kwenye upande wa jeneza la marehemu.
Yes. Malkia.
Sasa unaambiwa malkia katika kuagwa kwake jana, kuna mlinzi bwana akayaangusha.
Ah.
Sasa huyu ndo amezua habari nyingi sana mitandaoni. Yaani katika ile guard yao sio uzalendo, sio ulimshinda ama alipata kitu gani akaanguka. Sasa maneno yamekuwa mengi sana, especially kwa wazungu wamechukulia kama kawaida, labda alichoka, unajua. Lakini Waswahili wamekuja kuibua mambo mengi, nikasema pia tu discuss hili. Malkia ni mtu mkubwa sana, tunajua Mtu mkubwa.
Yes, of course.
Sasa Waswahili wamekuja na ile dhana ya kwamba malkia anataka aondoke na mtu. Na by the way, alizilai, hajafariki. Alizilai, na pale alipoanguka tu matangazo ya runinga kutoka BBC yalisitishwa. Kutokea pale London, kamera zilizimwa na alianza kupewa huduma ya kwanza pale, kumweka sawa na kuangalia afya yake. Sasa Waswahili wameibua maneno kwamba malkia anataka aondoke na watu. Hii pia imekuwa kama ikijitokeza sana, au unasemaje?
Yes, of course.
Watu wakubwa wanavyoondoka.
Kwanza ni vitu ambavyo vinatokea kwa kawaida. Sio, yani hatujazoea kuviona sana.
Yeah.
Umeona, kuona labda security wa kiongozi mkubwa kudondoka au kufanyaje. Lakini nilijaribu kupitia baadhi ya comment sasa katika mitandao ya kijamii. Kuna jamaa mmoja alinifurahisha, aliandika kwamba hawa jamaa wanasimama sana kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Yeah. Jioni na usiku, yani ni kutwa, sio tu jioni.
na the way tunavyoona wamesimama pale, hawanywi chochote wala kunywa chochote.
Yeah. Wala kula chochote.
Ni jinsi gani tunaona tunasema ukakamavu wao. Lakini unajua yule naye ni binadamu, kuna matatizo ya kuumwa, umeona.
Yeah. Yeah, kweli.
So mimi na wewe hatujui nini kilimpata kwa wakati ule, lakini mimi naona tu ni kama tatizo kama binadamu mwingine anavyodondoka, basi ndo jamaa alivyodondoka. Lakini mambo ya kusema Malkia anataka kuondoka na mtu,
Na wengine wanasema jamaa labda inawezekana akitoka hapo kazi ndo hana tena. Kwa sababu unaonyesha udhaifu afu tukio kubwa. Wewe kama mwanajeshi.
Unajua mimi na wewe hatuwezi tukaamua chochote, umeona? Ngoja tuone end of the day Malkia akizikwa, na najua tu kuna taarifa itatoka.
Sawa. Hiyo ni video ambayo unaiona hapo mlinzi huyo alivyoanguka kupitia kuagwa kwa malkia. By the way ni kuagwa na baadhi ya viongozi na watu walioweza kufika pale London. Sasa toa maoni yako pia. Unahisi jamaa labda alichoka sana au alipigwa naye malkia anataka aondoke naye? Ni maoni ambayo unaweza ukadondosha hapo. Mimi naitwa Lee CK, nipo na Dia Deleki, hapa ni Bongo Plus TV. Subscribe, like na kucomment pale Instagram tunatumia Bongo Plus TV, unaweza kutufollow pia.
Cos'hai?